Hello guys, karibuni kwa mara nyingine Joan Fitness TV, na leo nitatumia voice over style ili muweze kuona picha nyingi zaidi na mpate kuelewa kile nilichokusudia kwa siku ya leo. Na kama ni mara yako ya kwanza umekutana na hii channel, karibu sana. Mimi naitwa Joan Thomas na hii ni channel ambayo tunaelezea mambo yote yanayohusiana na mazoezi, chakula na afya kwa ujumla. Hivyo basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na video mpya kila baada ya siku tatu. Well guys, leo nitawapa mbinu ambazo zitakusaidieni kupunguza uzito pasipo kufuata diet yeyote, yani strict diet, crash diet, diet yoyote ile ambayo itakubidi, yani itakulazimu utumie baadhi ya vyakula vingine usitumie au ile kwa masaa, diet aina yoyote ile ambayo unaifahamu. Leo nitapa mbinu ambazo zitakusaidia kuto kufuata na upungue uzito. Hizi ni mbinu na njia mbadala zilizofanyiwa tafiti kisayansi na kuonekana kufanya kazi zaidi ya vile utakavyoweza kuzidhania katika swala zima la kudhibiti uzito uliokithiri. Kula vyakula vyenye protini nyingi ni namba 1. Kuongeza vyakula vyenye protini nyingi katika mlo wako wa kila siku ina uhusiano wa karibu sana na swala zima la kupunguza uzito, kwa sababu vyakula vyenye protini hupunguza hamu ya kula mara kwa mara na kuzuia uzalishaji wa homoni zinazosababisha njaa au hamu ya kutaka kula mara kwa mara kama vile ghrelin hormone na GLP-1. Vyakula vya protini ni kama vile mayai, maziwa, samaki, maharage na jamii zake zote, nyama ikiwa zaidi ni kidali cha kuku, karanga, almonds na kadhalika. Angalia video ambayo nimeelezea vyakula vya protini, nitaweka link hapo chini, hii itakusaidia zaidi. Pili, kunywa maji mengi mara kwa mara. Tafiti nyingi za kisayansi zimeonyesha kuwa kunywa maji mengi hasa nusu saa kabla ya chakula inasaidia kumfanya mtu asile chakula kingi, hivyo kudhibiti kiwango cha nishati lishe anachokula kwa siku. Pia kuna muda watu wengi wanashindwa kutofautisha kati ya njaa na kiu. Kabla ya kula chakula, jaribu kunywa maji kwanza, huenda ni kiu na sio njaa, hasa nyakati zisizo za muda wa labda breakfast, lunch au dinner. Fanya hivi, itakusaidia sana katika kupunguza uzito. Tatu, kula vyakula vyenye nyuzinyuzi nyingi. Hivi vitakusaidia kutohisi njaa kwa muda mrefu baada ya kula na kukufanya usile nishati lishe nyingi kwa siku, jambo litakalokusaidia katika safari yako ya kupunguza uzito. Mfano wa vyakula hivi ni pamoja na matunda, mboga mboga, viazi vitamu na kadhalika. Namba 4, hifadhi vyakula ambavyo si salama kiafya mbali na upeo wa macho yako, au ukiwezekana usiviweke kabisa nyumbani. Bila shaka wewe mwenyewe ni shahidi wa hili jambo, sitoelezea sana, ila nitakupa tu mfano rahisi. Unakuta umetoka kazini, umechoka na unahisi njaa. Hatua ya kwanza unaelekea kwenye jokofu, na kitu cha kwanza unachokutana nacho ni bonge la kinywaji, tena baridi na ni cha kiwandani, kimesheheni sukari. Unashindwa jizuia, unakunywa. Ukitoka hapo unaingia jikoni, unakutana na chapati, tena chapati laini zilizochambuka vizuri, unafyeka. Unadhani kuanzia hapo utakuwa salama? Umeshakula nishati lishe nyingi pasipo wewe kutambua. Na kumbuka, haukupanga kuvila hivyo vyakula, ila ulipoviona ndipo ulipotamani kuvila. Tofauti na mtu ambaye akifungua jokofu lake anakutana na vitu kama hivi. Hapo sasa, nadhani hapa mtakuwa mmenielewa vyema. Ni jambo dogo lakini lina maana kubwa sana. Kama hii imeshawahi kutokea, nitafurahi sana ukiacha komenti yako hapo chini ukinijuza. Mbinu nyingine ni tafuna taratibu na kwa muda mrefu wakati wa kula chakula. Kula chakula chako taratibu inaweza saidia ulaji kidogo wa nishati lishe kwa kukufanya uhisi kushiba kwa haraka. Hii ni njia rahisi ya kuzuia ulaji mwingi wa nishati lishe ambazo zingeweza kusababisha kuongezeka kwa uzito zaidi. Naomba ujaribu kufanya hivi leo na uache komenti yako hapo chini kama kweli kula taratibu na haraka kuna utofauti katika kiasi cha chakula unachokula. Guys. Mbinu nyingine, tumia sahani ndogo wakati wa kupakua chakula. Ubongo wa binadamu unaweza ukadanganywa na ukadanganyika.
Unajua ni kwa nini? Unapotumia sahani ndogo kupakua chakula na ukaijaza, ubongo wako tayari utafikiria kile chakula ni kingi, yaani zaidi ya uhalisia wake. Kwa hiyo utakuta unakula chakula kidogo na ukaridhika, jambo litakalokupelekea kula nishati lishe kidogo na kupungua uzito. Kama hujawahi jaribu hii, embu anza leo uone inavyoweza kufanya kazi. Mbinu nyingine, pakua chakula kidogo. Guys, tusijizoeshe kupakua chakula kingi, tujaribu kuwa na kiasi. Kwa mfano mimi, nakupa mfano halisi. Nikipakua chakula hata kama ni kingi vipi, yani sijui kubakisha, nitahakikisha nimekimaliza ndipo nirizike. Ndivyo nilivyo. Na vile vile nikipakua chakula hata kama ni kidogo vipi, nikisha kimaliza naridhika, yani nahisi kushiba, siwezi kuongeza. Sijui kama na wewe umeshawahi kuona kitu kama hichi. Ni fakti kabisa. Kwa hiyo tuepuke kupakua kiasi kingi, mara zingine huwa ni tamaa tu. Ukishapakua unatamani kukimaliza. Kwa hiyo jaribu kupakua kidogo, na hapo unakuta umeshakunywa maji labda nusu saa kabla ya chakula, ni lazima utashiba na utaepuka kula nishati lishe zingine nyingi ambazo hazikuwa za lazima kula kwa wakati huo. Mbinu nyingine, epuka kula huku unafanya kazi zingine. Wakati wa kula ni wa kula tu. Nadhani hapa kwa watazamaji wa runinga tunaelewana vyema. Unakuta tamthilia imepamba kweli kweli, unakula mpaka unashtukia sahani nyeupe na usijue kimeenda wapi. Dears, hii itakupelekea kula nishati lishe nyingi zaidi kiasi cha kukufanya uongezeke uzito zaidi. Kwa wakati wa kula, concentrate na kula, tuweka simu pembeni, runinga pembeni, kula. Utajikuta umekula kidogo na kushiba haraka, na ndo tunachotaka tukifanye sisi. Tudhibiti ulaji wa nishati lishe ili uweze kupunguza uzito. Namba 9, pata muda mrefu wa kulala na uepuke msongo wa mawazo. Watu wanaokosa muda mrefu wa kupumzika usiku na wenye msongo wa mawazo kupita kiasi wapo hatarini kuzalisha hormones zinazopelekea ulaji wa nishati lishe nyingi na hatimaye kuongezeka uzito. Lala angalau masaa 8 hadi 9 usiku. Itakusaidia sana katika suala zima la kupunguza uzito. Namba 10 ya mwisho lakini si dhaifu. Epuka matumizi ya sukari na vinywaji vyote vilivyoongezewa sukari. Hii ni pamoja na soda, juices, pombe, chai na kadhalika. Guys, hapa nadhani mnanielewa vyema na nimekwisha kuelezea karibuni katika video zote zinazokutaka ujue namna za kupunguza uzito. Well, haya ni machache katika mengi yaliyopo. Bila shaka mmefurahia na kujifunza kitu kama mimi nilivyofurahia wakati nawaandalia video hii. Na kama kuna sehemu haujaelewa au una kitu unahitaji ufafanuzi zaidi, naomba uulize sehemu ya comment. Guys, uliza sehemu ya comment hapo chini. Nafurahia sana kusoma comment zenu guys, so please do it. Comment hapo chini. Na kama bado hujasubscribe, sijui nikwambie nini. Acha tu nikuonyeshe jinsi ya kusubscribe. Na kama hii video imekubariki, umeipenda, please give this video a thumbs up, like. Ukipenda kunifollow Instagram, natumia jina la Joan Fitness. Na program za kupunguza uzito bado zipo. Cha kufanya unanitumia uzito pamoja na urefu wako, unalipia program kupitia nambari za simu 0683 836293. Sina la ziada kwa siku ya leo, tuonane baada ya siku 3. Bye bye.